Sitaki. Sitaki mayatima mimi.
Really? A whole mother.
Eh, sitaki mayatima. Ala, kwani ni nini wewe? Hebu toka.
Sitatoka.
Ala. We, unakuja kuniletea kisirani kwa nyumba yangu?
Mimi sina shida, lakini nakwambia.
Maggie, unachukua shida unaongeza kwa ingine. Eh?
Really?
Nini mbaya? Huyu mtoto nikufi
Nilexpect hadi unifeel as a mother. Uniambie nyewe pole manze, kwani kulienda aje?
ala mimi.
Uniambie utaki mayatima.
Ai, wewe enda huko, nikufeel nini? Nikufeel nini? Na mbona nawapatia? Mbona nakupea? Mbona nakupatia wewe? Mbona nakupea hizi barua? Eh? Wewe mimi nikulipia school fees yako shida hapo unaniletea watu hawana miguu wala mikono, alafu ati unaniambia hapa ati nikupee barua. Barua nini? Barua vitu gani? Wewe kwenda kwenye unaenda wewe. Eh? Yaani umenileta.
Sasa mbona umerarua barua zangu?
Enda akakusomeshe. Enda akakusomeshe.
Mbona umerarua? Mbona umerarua surely?
Umesema mimi si mzazi wako.
Zinakuhusu na nini?
Mbona uko hivyo?
Wewe sikiza nikwambie wewe.
Nakuuliza tu swali kama mama.
Wewe kijana wacha nikwambie.
Ah ah, usinishike hivyo please.
Tusisumbuane, unasikia?
Wewe ni mama, nikupea tu heshima, juu wewe ni mamake mzazi.
Wewe.
Ungekuwa mamake mzazi, amekuwa imependa hapa ni mingi.
Oh, sikiza.
Pia mimi niko na hasira.
Sikiza nini?
Mimi hakuna siku hata moja nitawahi. Mimi Mwenyezi Mungu amenibariki, niko na kila kitu.
Una chochote wewe?
Niko nazo.
Uko na nini wewe?
Unanijua nini?
Uko na nini?
Unanijulia wapi? So, ladies and gentlemen, it's another day which God has granted us to perform what we perform daily, by the way. It's a dark Wednesday. Ni Wednesday or Thursday? Wednesday. It's a dark Wednesday, by the way. You have lost one of our legends in Kenya, that is Raila Amolo Odinga. So, may you rest in peace, our legend. So today, I'm here with the auntie, Auntie Maggie, by the way. Nimelala place kunaitwa Nakuru. I'm going to Nairobi right now, actually. Na niko na some questions nitakuuliza auntie by the time we start our journey. Sindo? But first of all, let me just give them an opportunity to say hi to us, then we continue from there. Hi.
Hi.
How are you? For the people who are watching for the first time, what's your name and where do you come from?
I'm good. Oh, my name is Maggie and this is Maggie Online TV. Yeah, I'm proud to be here today. Yeah.
Yeah, sure. Auntie, good morning, and how are you feeling today? Tukiwa tumepoteza our legend. Wewe unamjua sana actually nyi.
Morning to you.
Nyi ndo mmekaa Kenya kidogo.
Aha. Ni kweli.
Yes. No.
Leo ni Wednesday, Wednesday ambayo tutasema tuko na huzuni.
Yeah.
Tumepoteza kinara ambaye anajulikana na wengi.
Yes.
Actually dunia inaomboleza.
Dunia inaomboleza. Si ndio?
Yeah.
Kukupata kwa hiyo hali, unajua nakuonanga at some point ukiwa umechangamka. Leo nimekupata ukiwa like, nikajua yenyewe the world is not the world. Actually the world is crying.
Yeah, it's what yeah.
Yes, the world is crying. Yeah, so I'm here because of your daughter, by the way.
Sure.
Nimeona kwa social media alikuja huku ukampiga kofi ya right, ukampiga ukampiga left.
Yeah.
What's going on?
Umeona,
Yes.
unajua wakati mwingine kama mzazi hali inakubidi ama unasukumwa na hali, lakini kama mzazi hata ukiona nimempiga kofi inaweza kuwa kofi ya kurekebisha na pia iko na upendo ndani.
Kweli. Yeah. Kweli. Kweli.
Yeah, sababu kama mzazi wakati mwingine hali inakubidi.
Ni kweli. Leo nataka tuongee tu kiukweli, kiufamilia na kiutu uzima sana.
Yeah. Yes.
Ulidharau kwa hiyo video ukasema sina, na yenyewe sina. Si ndio? Badaye tusahau na hayo. Huyu msichana wako alipoteza documents za kutafuta kazi na wazazi wake they are nowhere to be seen.
Yeah.
As a mother, nataka tu tuelezee, utuambie yenyewe tunaweza pata wapi na tunaweza pata wapi hizi documents ndio tujue haswa the way forward. Because mimi niko very concerned about it.
Wewe Moha, nilikuuliza the last time Tuliongea ama tulikutana. Why are you so concerned na documents za Maggie na maisha yake?
Juu ni yeye mtu mwenye ananishughulikia.
Wewe unaitwa Moha? Wewe unaitwa Moha? Nyamaza, mimi naongea na Moha.
I can see some future with this lady.
Yes.
I can see something, some bright star kwa Maggie. Na nahofia tu cause amesoma, azikuwa alisoma masomo ya bure, at least akuwe na something ama some certificates. Anaweza hata kama si job, anaweza onyesha mtu amwambie, "Yo, I'm learned." Isikuwe tu ni basi ni class 8 drop out. It does not make any sense. Na feel as a lady and I feel as a baby mama, as my baby mama, ama as a lady I used to date there back.
Yes. So kwa hivyo sahi hamko pamoja?
Saizi hatuko pamoja.
Na kama hamko pamoja, mbona hii story unaisukuma sana? Inakuhusu nini? Ama ni interest gani uko nayo katikati ya hii story ya Maggie?
Inanihusu juu niko na some moments, great moments na yeye, na nilikuwa actually amenizalia mtoi, as you can see, ndo waka hapa hivi.
Okay.
Na feel akiwa yuko poa. The guy analia daily. Unajua msichana kama akilia akinyonyesha mtoto, venye hiyo kasi inaweza pitia ishike mtoto. Unajua hizi mambo. I know you are so old. Na nataka tu kumshikilia as a man na ni stand na yeye as a pole na nimpatie shoulder to lean on.
Ah,
I feel like akona somebody in this world.
sasa that shoulder that you want to give her, why can't you give her mkiwa mbali na mimi? Mbona mna nisumbua kila wakati, mnanibishia?
Ni juu auntie wewe ndo mtu najua uko around yeye na unaweza saidiana na yeye, na haswa wewe unaweza kuwa unasoma na yeye as a mom when uko around her. So auntie, niko hapa juu ya maswali tatu tu na mimi nitoke niende home. Tafadhali. Uniambie tu wazazi wa huyu unaweza wapata wapi, na uniambie certificate zake akipata job anazipata wapi, na haswa kama wewe ni real aunt wa Maggie. Hivyo peke yake.
Moha,
Yes.
Maggie ni mtu mzima, ako na ID kama vile alivyoniambia na vile unajua. Ni mama pia kama mimi, hakuna mama mdogo na mama mkubwa.
Yeah. Kweli.
So nafikiri mimi kukujibu ama kuniuliza haya maswali kila wakati, mi hata sina jibu kwako, na una ruhusa yoyote au una ruhusa yoyote kuniuliza swali.
For instance. No.
Maggie anaweza jiongelelea, tunaelewana?
Yeah.
Maggie anaweza jiongelea, ama we ni advocate wa Maggie?
Uko hapo unaweza ongea.
Okay, auntie, uko namba ya mam, tupe namba ya mam tumpigie. Aniambie tutapata aje barua zangu na nijue dada ako aje. Nataka kuona dada, nataka kujua hali yake. Wewe mwenyewe unajua tu hali yake vile iko, lakini mnanificha kwa nini? Mbona mnanificha?
Maggie, mimi sina namba ya mamako,
Uko nayo, huwezi kosa namba ya sister yako, uko nayo. Mbona unaninyima?
mimi sina namba ya mamako. Na mama yako mwenyewe alisema hataki kukuona, hataki kukuona kabisa.
Nipeleke mahali anaishi basi.
Ni heri mimi nakukaribisha hapa, unaniletea huyu Moha wako kila saa akija kuniuliza maswali. Hamuna adabu. Umeambukiza huyu ni mume wako ama boyfriend, umemwambukiza tabia ama sijui. Sasa mkishikana hivi, hiyo nyumba imenuka.
Sasa auntie, sisi tumekuja kwa uzuri.
Hata mi sina ubaya, ni kusema tu eh? Nakwambia mama yako aliniambia nikikuona,
So mnaongea, si ndio? Si mnaongea?
si huwa tunapatana, tunaweza patana na awe hana namba ya simu ama hana simu.
Aje, atakosa aje simu na ako na pesa.
Simu alikuwa nayo ikapotea, na hataki kununua ingine kwa sababu wewe umefanya mama yako mpaka ameingia into depression.
Si pesa wako nazo. Depression gani? Mbona sikubali mimi nijue hali yenye iko nyumbani?
Wewe ungetaka kujua hali yenye iko nyumbani, ungejipeleka na miguu yako. Sasa wewe kazi yako ni kuzungukia tu hapa zzz, kama nyuki, kama nyuki mzingani.
Na kama washahama nitaenda wapi?
Wewe
Auntie, naweza pata tu simu yako niipitie, ni sanitize, niangalie so nini unaweza kuwa unaongea na people around you.
wewe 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 we kijana wewe wewe,
Hiyo ndo kazi mimi hufanya. Na nimespecialize sana na hiyo peke yake.
kwangu wewe, hiyo ndio kazi wewe hufanya kwangu.
Si kwako peke yako tu.
Nimekuuliza kwangu mimi.
Sio kwako peke yako, ni kwa kila Mkenya.
Maggie, hebu ambia huyu jamaa wako mimi ni nani?
Ama anafikiria maybe I'm your sister. Hebu mwambie mimi ni nani kwako.
Simpe tu simu tu sanitize tupitie story mingi ishe.
Huo upuzi mwezi fanya na simu yangu.
So kuna vitu naficha.
Huo ni upuzi.
Kuna vitu naongea na mama naficha. Sisi tunataka tu kuona.
Nikuulize, yani nikuulize, niwakaribisha kwa nyumba yangu alafu mkuje kunifanyisha kesi.
Hakuna kesi iko hapa.
Yani mimi niwakaribisha, si ndio? Kwangu. Alafu muanze kuniuliza maswali ni kama niko kotini.
Hakuna maswali iko hapo, auntie. Kenye iko hapa ni na tunatry kusaidia your daughter, your daughter.
Wachana na huyu.
Umenielewa? Kuna
Huyu ni mwana mpotevu. Huyu alipotea. Huyu msichana mwenyewe alijipoteza.
Sasa auntie, mimi nimepotea aje? Mimi najielewa.
Wewe ujielewi? Ungekuwa unajielewa kwanza, ungekuwa umeleta kitu kama hii hapa.
So unajua mimi mwenyewe sijielewi.
Haujielewi.
Unajua aje sijielewi?
Unajua wakati ulianza kuvuta bangi ukiwa darasa la 7, hapo ndio ulipotezea mwelekeo wewe.
bangi.
I don't use drugs, auntie.
Unless wewe umeacha.
And my past is my past. So, sai
So saa hii umebadilika Maggie. Mimi hili swali kila wakati tukikutana sitakosa kukuuliza.
mimi auntie, vile unanijua si vile mimi niko.
Umebadilika?
Wewe unanichukulia kama mtu mbaya, mimi sio huyo mtu.
Hapana. Maggie, wakati ulianza kutumia mihadarati ukiwa darasa la 7. 7 hivi. 7. Mimi
Najua
Umesema Maggie mlanguzi wa madawa za kulevya.
anasema amebadilika.
mtu anaweza
Anasema amebadilika, sijui sasa amebadilika kivipi, kwa sababu kama angekuwa amebadilika wakati alipata huyu mtoto akakuja hapa, ni hizi tabia tu zake hizi.
Amebadilika. Yeah. But mimi sijai muona actually hadi akitumia dawa hivi ya kulevya.
Unajua huwezi sema kama, kwa sababu hata wewe kulingana na venye
Sijaona hivi actually
juu hata yeye
unaongea
anaogopa mambo kama hayo vibaya.
unajua ndi sometimes naweza sema yeye uropokwa na anything inafika kwa mdomo.
unajua ni nini, kulingana na venye hata wewe nimesikia ukiongea.
Kwani nikuulize, mimi huwezi nitaka mimi kama your son in law?
Mimi hakuna siku Moha, hakuna siku utakuwa sanino wa hii familia.
Mbona niko na kila kitu ya kupoa.
Endelea kuota, endelea kuota.
Nini ni mbona mnanichukidi? Ama uko na chemist na my
Uwezi kuwa sanilo wa hii. Kwanza uwezi.
ama unaweza kuwa na chemist na my data sijui. Ai, hebu niambieni.
Hakuna, wacha nikwambie Maggie.
Mimi kwanza basi sio msichana wenu.
Mimi niletee kijana mwingine. Huyu simtaki.
Mimi basi wacha.
Huyu tafuta kijana mwingine. Ukikuja siku ile utakuja na mtu ako na akili na adabu. Karatasi zako na kila kitu nitakupatia. Mimi ndio niko na karatasi zako.
Oh, so wewe ndio uko nazo.
Yes. Sasa wacha nikwambie leo.
So mbona unasikia? Si unasikia?
Mimi ndio niko nazo.
Basi hizo ndo nimekujia, nataka nikuambie statement iko hapa.
Nilikwambia hao watu kuna kitu wanapanga basi.
Mimi ndio niko.
Wewe ndio uko.
Yes.
So far.
Sasa kama wewe ndio uko, fanya hivi. Nirahisishie kazi. Unasikia? Utarudisha Maggie shule umsomeshe, apate karatasi zingine, kwa sababu hizo alipata kwa school fees yangu.
Seriously?
Yes.
Nikwambie kitu.
Nirudi shule nikasome auntie ukiwa na barua zangu?
Utasoma ama uolewe, uolewe kwa Moha, ukuwe mke nyumbani.
Ni sawa, forget about Maggie.
Yes.
Nataka tulilie malaika ako hapa chini. Tumwambie yenyewe ako na a way to go.
Ehe. Yes.
Sasa ni sawa. Acha mamake basi aende afanye kazi. Au watoto wamtegemee. Maggie aache kuwategemea kama parents. To make a deal.
Yes.
Na mimi any kind of cash unataka yenyewe ukam through kwao umpatie tu some papers.
Aje sasa.
Mimi to make a deal. Any kind of cash unataka nitakutafutia, nitakupatia.
Utanitafutia ama utanipatia? Kuna tofauti ya kutafuta na kunipa.
Nitakutafutia.
So nataka tukupee pesa ya nini auntie na certificate?
Nitakutafutia.
Na si wewe ulikuwa unanilipia school fees surely.
Sasa unasikia?
Hebu tuambie ni nani? Cause tunataka kujua.
Ni babangu.
Ni mimi ndio nimeka babake na hata hajui kwenyako.
Sasa mimi nashangaa barua, mimi nashangaa barua zilifika aje kwa
Alikuwa anailipa akiwa wapi?
Alikuwa analipa akiwa wapi dada?
dada. Babangu alikuwa sawa, babangu akili yake imemchanganya after nimemaliza shule. Hao wanajua kenye wamefanya. They know what they have been cooking. Sasa nashangaa barua zimefika aje kwake na zilikuwa na mama. That means wanaongea na kuna vitu zenye wanafanya. So that means mom anaona chenye nafanya. Ndio maana mna communicate, tunamwambia what's really going on with me, right?
Aki, ile siku utajua ukweli, kwa sababu naona hata kama hujui mamako, ile siku utajua tu ukweli,
Sio mamangu.
ile siku utajua ukweli, Maggie, utakuja kwangu.
Hapa kuna hidden stories, a lot of hidden stories, my mother.
Huyu kijana ako na kiherehere.
Mimi naweza tamani sana ukiwa mathangu in law, at least hata.
Hata kwa dawa huwezi, siwezi.
Mimi I'm just speaking my heart. Mimi si mbaya.
We ukweli.
Venye watu wanasemanga, I'm not that bad.
Unajua, wacha nikwambie.
Mi si mbaya. Anachukia naogopanga sana na mimi hujishindwa sana. Mbona watu basi wewe ukataa, mbona mkataa nikuwe na yeye? Kwani mnaonanga nini hapa hivi katikati ya watu wawili?
Wacha nikwambie. Sikiza, unaona kitu kama kusema mimi ni mzuri.
Yeah.
Husemi matendo ama miendo ndio husema.
Najua. Lakini mmeniforce,
Sasa ni kama
Huwezi tembea ukiambia watu mimi ni mzuri, mimi ni mzuri.
lakini mnaniforce hadi nataka kuwaprovia venye mimi ni mzuri.
Ah, mi usinie.
Mnanielewa? Like nimeona hadi matendo zangu haziallow, so acha ni speak out niseme yenyewe mimi ni mzuri na nawezana naye.
Magi,
alafu wanakataa aje like
umesema
Singekuwa mzuri, singekuwa nimeweka kijana afike hapo amefika sasa.
sioni mnakataa aje. Actually you are
Look at this boy.
wacha nikwambie.
Mwite kuita, come.
Ah, sikiza nikwambie Moha.
Come my son.
Unasikia? Umesema unaweza nirudishia pesa zenye nililipia Magisu
Yes.
hakuna pesa yako iko hapo, hakuna pesa yako iko hapo.
kuanzia nasari.
Hata kusema kuna pesa yako ulitoa, hakuna pesa yako iko hapo. Hata kujifanya mzuri anti, na wewe sio mzuri. Mimi heri tu nikwambie ukweli.
Umesikia? Sasa mimi ile kitu nitafanya,
Heri nikwambie tu ukweli.
Ni ngapi?
tafadhali. Si unajua?
Inafika 1 million.
Amefilisika, ni pesa nataka.
Sikiza, nimefilisika.
Inafika 1 million.
Ni pesa unataka juu sasa unataka pesa gani?
Unasikia? Unasikia huyu msichana vile anaongea vibaya?
Unataka pesa ya nini?
Tafadhali usimuongeleshe hivyo, it's your aunt.
Hmm?
So kuna kale karibu
Unasema nimefilisika. Mimi ni mtu wa kufilisika mimi.
lakini
Na pesa ni ya nini anti? Si wewe umenisomesha, hakuna kitu yako yoyote imetumika kuniraise, lakini unataka pesa.
Nikitafuta pesa sijui kama ulikuwa umezaliwa wewe mtoto. Wacha nikwambie.
Ndio unipe barua zangu zenye mimi nimeamka nikasomea nikafanya kila kitu.
Asante kwa kuongea venye unaongea kwa sababu naona utazidi kuhangaika. Unasikia? Endelea kuongea vile unaongea hivyo.
So kuhangaika yangu yote unajua kwa nini nahangaika?
Endelea kunoa mdomo, unasikia?
venye ananoa. Mage, acha nikwambie ukweli, anaongea na machungu hivyo kwa vitu wewe mwenyewe umempitisha.
Endelea kunoa mdomo. Hakuna kitu nimempitisha.
Umempitisha through hell, na acha nikwambie anaenda heaven. Acha nikwambie tu kweli. Alitoka akasema yenyewe napenda auntie yangu.
Ehe.
Acha niende kwa auntie yangu nijue kama anaweza nisaidia venye nijue venye naweza pata vitu zangu. Alafu angalia auntie venye kitu alimlipa naye.
Wacha nikuulize.
Angalia auntie kitu alimlipa naye. Hiyo ni binadamu kweli?
Wacha nikuulize. Wacha nikuulize Moha.
Hapana. No way.
Ati akasema ananipenda.
Sana.
Mapenzi, wacha nikwambie. Mapenzi sio, mapenzi hayawezi ongelea mtu vibaya. Huyu mtoto ameniita mimi mpaka mchawi. Eh? Mtoto mwenye mimi nimelea.
But kama aliona mambo pale kitchen.
Mtoto mwenye mimi nimelea.
Mi mambo zenye
Sasa kama mimi ningekuwa mchawi na ningekuwa mbaya kiasi hicho, ningekuwa nimelea huyu msichana nikamfikisha Magi, mimi nimekulea alafu unaniita mchawi.
hata we mwenyewe ile siku
Yaani wacha nikwambie, hata Mungu akiwa mbinguni hatawahi kusamehe.
nyinyi hata we mwenyewe watu unajua, mpaka we mwenyewe ukaniuliza kama najua mambo zenye mnafanyanga, nataka kujua mambo ya watu wazima kwa nini? Si unajua?
Wacha nikwambie Magi, hata Mungu hatakusamehe.
Si unajua?
Wacha usifanye nitoe machozi.
Kwani hayo mambo ya watu wazima ni gani?
Acha
Hayo mambo ya watu wazima ni gani?
Mambo ni kulingana na mtoto anarusha mdomo, akipata tu mmeketi.
wacha niseme Moha.
Mtoto hakuna kitu kingine anafikiri. Na sijui huyu mtoto kulingana na tumemlea kanisani.
Mimi nimejuaje kama mimi nilijua
Sijui haya mambo ya uchawi alitoa wapi.
Actually hadi sasa anaenda kanisani.
mimi
Kwa sababu hiyo ndio njia tuliyomuonyesha.
Anaenda kanisani.
nilijuaje kama mlienda kwa waganga?
Hata ndio nashangaa.
Okay. Ile chungu mlikuja mmebeba, mama akaweka pale jikoni akasema hiyo chungu hakuna mtu siwahi shika na tusiwahi chungulia iko na nini ndani. Na wewe ukamwambia atuangalie vizuri mambo isiharibike tukiishika.
So ulishika ndio sababu mambo yamekuharibikia. Sema tu.
Hapa.
Si oh, so unajua iko.
Sema tu kama kwa
Mambo inachemka.
So anajua iko.
hivyo ulishika.
Mambo inachemka.
Si unasikia? Anajaribu kuruka lakini anajua iko ndio anauliza kama nilishika.
Hicho si ni chungu cha maua, tumepanda maua pale, kwani shida ni nini?
Watu sio wajinga anti. Tuko na akili naona. Sasa hiyo ni millennial, mimi ni Gen Z. Tunaona mbele yenu.
Na hii niyo nayo naweza kataa nikwambie. Hautaona mbele ya mzazi.
Hey, unaona vile huyu mtoto yani wacha nikwambie Magi, na nitakwambia nikirudia mtoto wangu.
Hautaona mbele ya
Eh? Hii dunia haitaki hizo mbio unakimbia.
Hakuna mbio, hakuna mbio.
Unaona hizo mbio unakimbia Magi, hii dunia haitaki hivyo, haitaki. Eh?
So auntie, naweza pata hizo karatasi nipige nije tukiwa hapo tutaongea mingi sana na
Nipe tu
Wekelea hapa, wekelea hapa.
nitanini. Hapo sitaekelea hapo.
Magi amesema nimefilisika, wekelea hapa.
Hapo siekelei.
Kama uwekelei hakuna kitu nitape.
Tutafuata legal process.
Ni kotini, tuanze kesi, tuelimishane hadi mwisho.
Enda.
Ni juu tunajiweza na unajiweza pia.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Sitatoka.
Wacha nikwambie.
Acha nikwambie ukweli.
Usishindane na ndovu kwenda msalani.
Nilikuwa nataka msichana wenyu, mmenikatalia.
We.
Si ni sawa?
We huwezi kuwa wa hii familia.
Umenionyesha venye siwezi kuwa na yeye. Si ni sawa?
Hata nyinyi si okay.
Hii familia hii kujangi watu wako na kierere kama wewe.
Hata mimi nishawakataa, nimewakataa kuanzia leo.
Umenionyesha. Si ni sawa? Na
Bas.
Siwajui.
Utu sasa hasara ni kwa nani?
Siwajui.
Wewe ukiangalia unaona hasara ni kwa nani?
Wacha ikuwe hasara kwangu juu hamnisaidii na chochote, siwajui.
We enda kwenye unaenda, potezea, eh?
Tutaenda.
Wacha nikwambie.
Na uta hii nione nimekuja kwako tena.
Usiwahi.
Lakini
nilipenda msichana wenyu sana.
Eh.
Nilimpenda sana 100%. Nilikuwa nataka kujenga future na yeye. But sisi muoa kinyume na wazazi na kinyume na familia yao.
Mwao si wazazi wangu, mwao si wazazi wangu.
Umenielewa?
They are not my real parents.
Acha niongee. Ndio maana nimekuja hapa.
They are not biological.
Si unasikia? Si unasikia?
Usijaribu kuwasikiza.
Ndio maana nimekuja hapa.
Unasikia?
Nilikuwa nampenda sana. Nilikuwa najaribu kumwekea future, come to life. Si ni sawa? Najaribu kuangalia venye atakaa hapa Nairobi, venye at least hadi atageuza maisha na jimudu. Lakini mnionyesha hivi. Acha niwaambie.
Mimi nisha kuonea 18. Wewe Maggie alikudanganya babake ako na mali na hiyo mali sisi ndio tuko nayo. So wewe ukienda tumsukume yako kamama katatoa mali ya babangu, babake hana chochote. Unasikia? Na
Basi si
Na mbona basi?
Maggie mkono mtupu haulambi.
okay.
Huyu kijana anafuata mali ya babako na of which babako hana chochote.
Fanya aje? Fanya aje? Si babangu hana chochote.
Yes.
Ambia mam anipe babangu niende na yeye, mbakie na hizo vitu zote.
Babako enda umtafute huko. Si nilikwambia babako ashachukuliwa na mjane fulani huko.
Unajua mahali yako. Niambie tu mahali yake.
Sasa mimi Maggie hujaniandika hiyo kazi yenye unataka kunipatia, sijui nitalipwa na nani.
Nipe namba ya mam.
Mbona mnachukia huyu msichana hivyo?
Kidomo, mtoto kidomo. Yaani mimi mara barua, mara baba, mara
Mimi ni kidomo.
Na mbona mlichukua?
mama. Yaani mimi nini?
Mimi sitaki mama.
Maggie, who am I to you?
Mimi sitaki mama mahali. Sitaki sister yako mahali.
Unataka nani?
Nataka babangu na barua zangu. Mimi hamtawahi niona tena.
Wacha nikwambie.
Nikipata hizo siku hamtawahi niona.
Unaona hata babako angekuwa tu hapa, hizi tabia uko nazo.
Mimi nitaenda.
Hata sidhani kama ukiokota watu kama hao ukituletea kwa boma.
Ana tabia. Ana tabia mbaya. Ana tabia mbaya. Mimi namjua.
Wacha nikwambie, wewe usiwe blinded na mapenzi bana.
Namjua kukuliko. Namjua. Ai, niko blinded. Let me just be. Let me just be.
Ndio nakwambia wait until ile siku utaanza kuishi na yeye kwa nyumba.
I'm speaking my heart as a man.
Aya.
Nimwambie yenyewe yo.
Najua, wacha nikwambie.
Hapa hapo uko na star na uko na mwanamke, utaki kuja kusema yenyewe nilikuanga na mwanamke.
Unajua mtoto kama hana adabu mimi hatuwezi elewana.
Chukueni chenye mlitaka kuchukua, nipeni babangu, mbakie na kila kitu, ni sawa.
Hata achana na babako, acha Maggie akuwe na future.
Na barua zangu.
Si umwalau tu ni muoe basi. Si
Si
Future, enda
unialau tu nikuwe naye basi.
achana na
umjengee.
Sitamjengea juu sina ya kujenga.
Enda umjengee.
Nipe karatasi basi.
Za nani?
Nipe karatasi.
Mimi kama mjanilipa siwezi.
Come, come,
Mimi kama mjanirudishia school fees yangu siwezi.
come.
Huyu mtoto ananiongelesha vibaya sana.
No.
hakuna pesa yako anti imetumika. Kwanza tuseme upewe
Kuja.
Sasa
pesa zenye huko au.
Kuja. Kuja.
wewe saa hii nikuulize mtoto kama huyu, eh?
Kuja.
Hata nikimnunulia switi hapa saa hii na wewe umwambie ni wewe umempea, si ataamini tu ni wewe? Unafikiria atajua ni mimi?
Juu mimi nimekuwa nikijionea babangu alikuwa anafanya kazi, si eti hakuwa anafanya kazi.
Wewe hiyo ujuaji yako ya upuzi ndio itakayozidi kukupoteza.
Nipe hizo barua si umesema uko nazo, nipe tuende. Mimi ukinipea mimi
Mimi umesema nimefilisika, hiyo ndio nitasimama nayo. Huyu kijana amesema anaweza nilipa. Yaani mnakuja kunitusi kwa nyumba yangu ati atanilipa. Wewe
sasa nani amekutusi?
Sijakutusi. Nimeongea tu nimekuongelesha kiutu uzima sana.
kuniambia ati utanilipa. Unataka nini baby? Eh? Babako mwenyewe hapa ananisumbua. Eh? Umesema unaweza nilipa. Unaweza nilipa ile kazi nimefanya kwa Maggie.
Nimekuappreciate na kuambia asanti kwa kazi ulifanya.
Hujani appreciate,
Mimi ni mtu mzima. Mimi hadi sina mzazi hata mmoja actually.
usini. Wewe wacha nikwambie.
Acha nikwambie ukweli. Niliexpect nikuja kwenyu mtanipatia hiyo comfort ya uzazi na mama.
Aya. Wacha ni ai, sisi hatutaki mayatima.
Unanielewa? Nikuwe at least na mama.
Unasikia?
Tuchukulie barua tuende.
Utaki mayatima?
Niwatolee wapi?
Tumesema uko nazo.
Utaki mayatima?
Staki. Staki mayatima mimi.
Really? A whole mother.
Staki mayatima. Ala, kwani ni nini wewe? Hebu toka.
Sitatoka.
Ala. We, unakuja kuniletea kisirani kwa nyumba yangu?
Mimi sina shida, lakini nakwambia
Maggie, unaniletea kwa mtu eh?
Sasa unataka kumpiga, unataka kumpiga.
Ai, kwani siwezi mpiga? Hapa unaona?
Sasa hata heshima kwa mashemeji.
Wacha ni heshima shemeji mgani? Ati heshima. Heshima, wewe unafikiria heshima? Heshima unaifanyia kazi, haikuji tu hivi hivi.
Yaani
Ala? Eh?
Si unataka kumpiga.
Ati mayatima. Uliambiwa hapa ni nyumba ya mayatima? Umeangalia pale kwa gate ukaona nyumba hapa kumeandikwa nyumba ya mayatima? Eh?
hii
Wacha nikwambie, Maggie, unachukua shida unaongeza kwa ingine. Eh?
really expected unifeel as a mother, uniambie nyewe pole manze, kwani kulienda aje, uniambie utaki mayatima.
Nini mbaya? Huyu mtoto nikufi ala mimi. Ai, wewe enda huko, nikufeel nini? Nikufeel nini? Nikufeel nini? Huyu mtoto amenikula kichwa hapa, alafu na wewe pia unakuja kunikula kichwa. Ati nikufeel. Nikufeel vitu gani? Hai.
Anti umezaa.
Wewe peleka so what? Kama nimezaa. We
Malipo ni hapa hapa tu duniani.
nilikukataza usiwe ukiniambia hiyo kitu. Unajua wewe huwezi nilaani, mimi naweza kukulaani. Wewe unaweza nilaani?
Mungu atakulaani sio mimi.
Wacha nikwambie, huwezi nilaani mimi. Unasikia?
Ni sawa, hakuna shida.
Huwezi nilaani hala.
Sawa.
Acha mimi nipige turn, niende mtaa, nimenini na kukuza.
Eh? Sikiza, kanyaga kubwa kubwa kijana.
Ah ah.
Get out.
Nipe barua zangu, nipe barua zangu.
We. Chukua, na nisiwahi waona hapa tena. Chukua. Na mbona nawapatia? Mbona nakupea? Mbona nakupatia wewe? Mbona nakupea hizi barua? Eh? Wewe mimi nikulipia school fees yako shinda hapo unaniletea watu hawana miguu wala mikono, alafu ati unaniambia hapa ati nikupee barua. Barua nini? Barua vitu gani? Wewe kwenda kwenye unaenda wewe. Eh? Sasa wacha nione. Enda na huyo maskini bwana wako maskini huyo huyo. Nione kama sasa eh? Umenipush sana. Enda. Ati anasema ati yeye ni yatima. Go to hell. Hala. He? Naona yani umenileta.
Sasa mbona umerarua barua zangu?
Enda akakusomeshe. Enda akakusomeshe.
Mbona umerarua? Mbona umerarua swali?
Umesema mimi si mzazi wako.
Zinakuhusu na nini?
Enda.
Mbona umerarua?
Kwenda kabisa. Mimi sitaki. Wacha kuniuliza hizo maswali. Tutaona kwenye uta nini? Tutaona kwenye utaenda sasa. Eh? Si umesema mimi ni mchawi. Sasa ndio hiyo, acha nikuone.
Sasa hii ndio uchawi yako. Hiyo sasa hiyo ni kuniroga life. Hii anti ni kuniroga life.
Sasa wacha ile ya chungu yenye unashinda ukiambia watu chungu sijui nini. Eh? Wewe toka. Toka, shika barabara uende. Unasikia? Toka hapa na hivi vitoto vyako.
Hizi ni barua zangu ati umerarua. Maisha yangu yote yenye nimesomea shwari.
Si mumesema mtanipeleka kotini?
Unajua hizi anti barua, hizi barua zinakosta aje nikizitafuta?
Nimekwambia, si mumesema mtanipeleka mumesema mtanipeleka kotini?
Mbona umenifanyia hivyo? Mbona unanifanyia hivyo? Mbona umerarua? Mbona umerarua?
Si mumesema mtanipeleka kotini, si muende. Sasa nataka muende mkanishtaki vizuri.
Moha kuja.
Na Maggie, acha nikwambie, ile siku nitakuona kwa hii gate.
Moha. Moha kuja.
Ile siku nitakuona kwa hii gate. Wacha nikwambie. Ile siku tu nitakuona kwa hii gate. Ukileta Moha,
Imagine Moha amerarua barua zangu.
Mbona uko hivyo?
wewe sikiza nikwambie wewe.
Nakuuliza tu swali kama mama.
Wewe kijana, wacha nikwambie.
Ah ah, usinishike hivyo.
Tusisumbuane, unasikia?
Wewe ni mama, nikupea tu heshima, juu wewe ni mamake mzazi.
Wewe
Ungekuwa mamake mzazi, ambaye ilikuwa imependa hapa ni mingi.
sikiza.
Pia mimi niko na hasira.
Sikiza nini? Hai, hasira zako peleka huko.
Unanielewa? Amekuwa hapo hivyo, amekuwa msichana wako. Mbona unamkataa?
Peleka huko.
Mbona unamkataa?
Simtaki na tabia zake.
Eh? Mbona unampiga hivyo hapa hivi nje?
Mbona unararua barua
Simtaki.
Mbona umtaki?
zangu?
Simtaki, tabia zake ni mbaya.
Hiyo ndio swali.
Kwani unanilazimisha nimpende?
Kwani ukaja
Wewe umesema umempenda, si umchukue, nimekupea bure free.
Mbona unararua barua zangu?
Mumekuja kunipiga?
na mbona unamrarulia barua?
Mbona
Unajua ni
Mumekuja
unararua barua zangu?
mbona unamrarulia barua basi?
kunipiga? Nauliza, mmekuja kunipiga?
Mbona unamrarulia? Ulikuwa unaongoja tu hiyo peke yake.
Zimekusaidia na nini umerarua? Zimekusaidia na nini?
Sasa nataka wewe ukamtafutie barua. Si wewe unamfeel?
Kama ulimpatia mbona unarua basi?
Si wewe unamfeel? Si unamfeel? Si unamfeel?
Mama, nakuuliza tu swali as a mother.
Wewe ulikuwa unataka kuona penye wazimu zina.
What's going on?
Hey, we sikiza nikwambie, tafuta njia ingine.
Mbona unararua basi?
Hapa umenoa. Mtakuja mnipigie magoti mimi.
Hakuna siku hata moja nitawahi. Mimi Mwenyezi Mungu amenibariki, niko na kila kitu.
Una chochote wewe?
Niko nazo.
Uko na nini wewe?
Unanijua nini?
Uko na nini?
Unanijulia wapi?
Uko na nini wewe? Uko na nini ati?
Na kuogopa tu juu umezalia msichana.
Nani?
Hivyo tu peke yake.
Wewe. We.
Lakini usingempatia time, ungempatia hata ungekaa naye chini kama msichana.
Time ya nini? Atafute bwana, awachane na kitu kama wewe.
Huyu mtoto anakupenda huyu.
Anapenda nani?
Unamfanya alie kila siku.
Mapenzi gani wewe unalia? Huyu hakuna kulia, analia. Wewe umjui wewe. Wewe hujui huyu ni muigizaji.
Mbona unararua barua zangu shwari?
Huyu ni muigizaji.
Si ungenipea tu niende nazo, zinakuhusu nini kunirarulia barua zangu?
Huyu ni muigizaji. Amezoea kunini? Huyu wachana na yeye. Wewe na wewe nimekupea warning. Hapa hakuna bibi, unasikia? Enda utafute bibi.
Anti kweli unakuanga na utu, unakuanga na utu shwari.
Bibi. Huyu atarudi hapa.
Hapa hakuna bibi.
Hakuna bibi.
Unasikia? Huyu atarudi hapa akipiga magoti.
Unajua
Hata nimekwambia, wacha nikwambie. Wewe nimekwambia hata ukuje na wazee 12 mumeparedi hivi. Hata ulete ngamia na crocodile, hatukutaki. Sikiza nikwambie.
acha kukua comedian mama.
Nani?
Tunaongelea kitu ya maana hapa na muhimu. Unajaribu kuwa Mulamwah.
Wewe, wacha nikwambie Moha, nimekwambia hata ukuje na wazee 12 na crocodile na ngamia hatutaki. Unasikia?
Tuongee tu kiutu uzima. Acha kujaribu kuwa comedian mamito hapa. Tujaribu tu kukaa chini tu solve hii kitu. Ni muhimu.
Sasa nikuulize, wewe utakuja kwangu,
Ni muhimu. Kama unitaki nikue kwenyu, si ni sawa nisha, lakini usinisaidie basi.
unaelewa lugha gani kijana?
Msichana anateseka huyu.
Unaelewa lugha? Hmm?
Huyu nikimwachilia kidogo huyu, nimwachilie.
Si mwachilie, wachana na yeye. Unasikia? Eh? Ulisikia msemo uliosema asiyosikia la wakuu huvunjika guu. Wachana na yeye, azunguke azunguke. Unasikia vile ananiongelesha? Hata sistako mkubwa unaweza mpea heshima kidogo.
Acha nikwambie ukweli.
Hmm?
Hakuna siku hata moja utainiona tena kwa hii familia yenyu. Place nimefanya imetosha.
Kwa heri.
Si ni sawa? Kila kitu nimemfanyia imetosha. Si ni sawa? Madhara umenionyesha imetosha.
Wacha
Si ni sawa? Acha mimi ni step out niende.
usifanye nikutemee mate.
Lakini acha nikwambie ukweli.
Unasikia? Usifanye nikutemee mate.
Nimetemewa na wewe.
Ebu toka. Toka. Toka.
Watu ende, achana tu naye.
Ni
Unaenda unaachia nani mtoto?
Siwezi kuachia mtoto wangu.
Unaachia nani mtoto? Wewe!
afadhali hivyo sina mama kama mama ndo wao.
Toka, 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 toka. Na mimi nami kama watoto ni kama nyinyi, wacha nikae hivyo. Wacha nikae bila.
Auntie, kuna siku tu utanitafuta nipigie magoti pia wewe.
Si mimi ngoja, ningoje. Hiyo siku ikifika tutajua. Unasikia? Ati mimi nikupigie magoti.
Umezaa wako tu atazunguka vile tunazunguka.
We!
Atazunguka zaidi.
Pu, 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 rish.
Acha kunitemea mate.
Ati nikupigie magoti.
Usinitemee mate mimi.
Mtoto kama wewe unaniambia mimi nikupigie magoti.
Wewe na sister yako, dunia ni duara.
Wewe toka. Toka hapa.
Dunia
Maggie, unaona next time nitafungulia mbwa. Next time nitafungulia mbwa.
atafungulia wote.
Sita kutolerate tena. Mimi unileteange watu hapa na haya kuna mwingine hapa ana record. Kai, we hapa